Poa poa blaza, vipi?
Kama kawa. Wewe mshabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba Sports Club.
Tupe hints kidogo, tupe brief kidogo kuhusiana na mchezo wa leo.
Simba sasa hivi ni wakubwa kafu. Kwa hiyo tunacheza kwa mahesabu. Tunacheza kwa mahesabu makubwa. Blaza, toka mwaka 2018 Simba mpaka leo akifuzu yani hatua ya makundi, hajawahi kutolewa hatua ya makundi. Lazima avuke robo finali kivyo vote.
Na leo amevuka tena.
Na leo amevuka tena. Sio kwa mara ya kwanza, hatujabahatisha. Wao ndo wanabahatisha. Wao ndo wanabahatisha kwa sababu unapokuja unapofungwa nyumbani, maana yake wewe kwanza unatutia aibu. Kwanza kututia aibu kwenye timu, kwenye taifa yetu, hatujazoea kufungwa yetu nyumbani kwa sababu mpaka sasa hivi Al Ahly mwenyewe anajua Tanzania, nikienda kwa Tanzania nikicheza na Simba huwaga sitokage ule uwanja. Uwanja ni mgumu sana. Hao wenyewe nani Constantine wanakuja Tanzania, lakini wenyewe wanajua kabisa wanakuja kufa. Iwe isiwe, tutake pointi tatu tusitake pointi tatu, lakini wanakufa.
Mchezo umeuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho na mchezo umekamilika. Saa 4 kamili Young African atakuwa uwanjani dhidi ya Al Hilal Omdurman. Unadhani unategemea nini kuona katika mchezo huu?
Kwanza kabisa soka letu la Tanzania sasa hivi limekuwa tofauti na zamani. Huwezi ukasema Yanga anaenda ugenini, anaenda away, anaenda kufungwa. Hapana. Yanga anaweza akaenda away, akaenda kupata pointi tatu muhimu, akaja Taifa akapata pointi tatu akafuzu pia. Kwa sababu soka letu la Tanzania limekuwa kwa kasi kabisa.
Okay, umefanikiwa kufuzu robo finali. Unadhani ni strategy gani inatakiwa kufanyika na viongozi lakini pia benchi la ufundi kuhakikisha kwamba mnaendelea na hizi mbiu za ushindi mpaka mnafanikiwa kufika finali?
Mimi naona kama naniliu tu nini, kwa viongozi tu wawe makini na timu tunayo nzuri, ila tu makosa madogo madogo tu, makosa madogo madogo tu. Uongozi ukae sawa, uweke mambo yao sawa. Sasa hivi tunaitaka fainali. Hatutaki tena nanili, hatutaki tena kuishia robo, hatutaki kuishia nusu. Tunataka fainali, ikiwezekana hata kombe lenyewe lije.
Asante sana.
Na Simba nahisi ni timu ya kwanza kuleta kombe Afrika hapa.
Kuisha habari yake.
Simba ni timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika hapa. Hakuna timu nyingine yote blaza, kalili ya maneno.
Asante sana. Tutakurudia.
Asante.
Hongera kwa mchezo.
Asante.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba. Na naipenda Simba. Na Simba ni timu nzuri na imefanya vizuri.
Imekufurahisha sana leo.
Nipa faraja. Nimefuatilia mchezo kuanzia saa 12:30 na muda huu nasubiri ni msubiri mtani wangu Yanga na fanya nini, ndio la ya kutangulia.
Uone anafanya nini? Hiyo ndio raha ya kutangulia.
Lakini leo Kibu Dennis kidogo kanipa faraja, inatosha.
Amefanya.
Amefanya.
Unamwongeleaje kocha?
Kocha wetu ni mzuri, kocha hana tatizo, anafanya vizuri. Sina mengi
Unadhani ni sehemu gani labda ya kurekebisha kidogo ili tuweze kuvuka hapo kwenye robo finali, tuende nusu, tuende mpaka finali?
kwenye kurekebisha bwana. Kipindi cha kwanza Simba inatakiwa ifanye vizuri. Kufanya vizuri ni vipi? Katika dakika 10 mpaka 15 Simba lazima wapate goli. Hiyo inakupa picha ya kumchanganya mpinzani na kujiweka kwenye utaratibu mzuri huku tunakoenda. Jingine, wachezaji wajitume. Kuna kwa mfano kama leo kuna wakati wachezaji walikuwa nafasi wanazipata hawatulii, lakini nilidhani ni ile pressure ya mchezo kwa sababu wako ugenini, lakini 99% Simba iko vizuri, na atakaye kuja kwa Mkapa utamuonea huruma, atachezea.
Atachezea. Okay, kwenye mchezo ambao unafuatia wa Al Hilal dhidi ya Young African, unatarajia kuona nini ukizingatia kwamba Yanga anatakiwa kushinda michezo yake yote?
Mimi namuombea sana Yanga, heshima ya Tanzania, lakini sidhani kwa sababu Yanga wanakutana na kidume, mwanaume ule mwanaume anatisha, lakini japo Yanga nao wako vizuri, si haba. Tuwaombee Mungu, sisi ni Watanzania, tuache ushabiki ule wa Kisimba na Yanga. Anayefanya vizuri mwambie ndio, na anayefanya vibaya mwambie no.
Huku tubaki kutaniana tu, lakini tupeane support ya nguvu.
Yaani utani ubakie kama utani, na utani wa heshima, sio wa matusi, lakini heshima iendelee. Na kuendelea kwa heshima ni pale mwenzako anapofanya vizuri, mwambie umefanya, si unamuombea mabaya, haina faida.
Kweli kabisa.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Tunashukuru sana. Okay.
Kama kawa fresh.
Kama kawa, hongera kwa mchezo bwana.
Tunashukuru Mungu.
Ndio. Umechukuliaje hatua hii mpaka sasa hivi umefuzu kuelekea robo finali?
Kwa upande wetu game ilikuwa ni ngumu, lakini tunashukuru Mungu kwa pointi moja ambayo tulioipata kwa kutuvusha.
Ndio. Wakati wa mechi hujapata kutetemeka kidogo pindi ambapo mlikuwa mnakimbizwa kwa goli moja?
Kwa kutetemeka lazima utetemeke kwa sababu beki amefanya mazembe kila siku anakuwa anarudia. Kwa hiyo lazima kidogo kama mpenzi wa mpira lazima kidogo utetemeke kwa kuwa tayari ushatanguliwa goli moja afu upo ugenini ni ngumu sana.
Okay, kwenye hatua hiyo sasa mliofikia, mnadhani mnatakiwa kuja na mkakati gani kuhakikisha kwamba mnavuka kuelekea nusu finali?
Kwa mpango maana sasa hivi mpaka tuna pointi 10. Kwa hiyo kwa asilimia tuseme asilimia 98 tushafuzu kwa asilimia kwa pointi 10, maana hata tukija nyumbani hata tukisare sisi hatushakwenda. Maana mpinzani wetu na huyu tu ambaye tulimfunga leo atabaki na pointi zake 6. Kwa hata game ambayo nyingine aje akishinda maana yake hawezi tena kunikuta mimi.
Mchezaji gani leo amekukosha sana kwa namna moja au nyingine?
Kwa wachezaji wote wamejituma, wamepambana baada ya kuona uzembe umetokea kwa mchezaji mwenzao, wakaamua wote kujituma. Kwa hiyo kishoti yani wote wamejituma.
Umefanya kazi njema.
Fanya kazi njema.
Okay, asante sana.
Nashukuru.
Baadaye mwenzako anakwenda kupambana na Al Hilal, unamtakia nini bwana Yanga?
Kwa kuwa kitu mashindano ya nje namwombea tu heri. Na ashinde madi tupeperushe wote Tanzania ndio tu wote yani tuwashe wote kwa pamoja.
Kiwashe robo finali kwa pamoja. Okay, asante sana bro.
Kwa ndani lolote limkute.
Asante sana.
Safi vipi?
Kama kawa.
Poa.
Mchezo umemalizika bwana. Hatimaye Simba mmefuzu kuelekea robo finali. Furaha yako unaweza kuiexpress kwa namna gani?
Mimi nasikia raha. Imeshafuzu, nasikia raha. Tuangalie wenzetu eneo baadaye.
Mchezo umeuonaje kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
Mzuri. Mchezo mzuri.
Yes. Unadhani nani amechangia kwa kiasi kikubwa mpaka mnakuja kufaulu kupata goli kipindi cha pili?
Mchezo nani aliyechangia?
Kwa namna moja au nyingine.
Wachezaji kujituma tu. Kujituma ndio kama unaona mpaka mchezaji nani mpaka tukapata goli ndio kama hivyo.
Saa 4 kamili tutakuwa na mchezo wa Al Hilal dhidi ya Yanga. Unawatakia nini watani zako?
Mimi natakia tu kila la heri. Wapate ushindi.
Wanawakilisha nchi.
Wawakilishe nchi.
Okay, asante sana.
Haya.
Sogea kidogo hapa mwanangu. Kidogo tu useme neno bwana. Tuambie, tupe nani zako, tupe hints kidogo kuhusiana na mchezo wa siku ya leo, umeuonaje kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
Da, mechi iko vizuri sana, wamenipa furaha sana Simba leo kwa siku ya leo.
Yes.
Yaani nimemaliza shughuli, nasubiri mechi ya kesho ya ijayo tarehe 19. Naenda kumaliza kwa Mkapa.
Umeipania sana mechi ya tarehe 19 wakati ushafuzu kaka?
Haina shida, lakini nataka niweke heshima.
Ndio.
Yes, unajua tena kwa Mkapa babu.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Mchezaji gani leo amekukosha kwa namna moja au nyingine?
Yaani mimi Kibu Dennis kanikosha sana. Kibu Dennis kacheza mpira mzuri yani.
Ndio.
Anapambana. Ne.
Leo nadhani nani angestahili kupewa man of the match?
Kibu Dennis.
Ndio. Kwa namna moja au nyingine.
Safi kabisa yani.
Ametisha sana.
Ametisha sana.
Aisee, asante sana brother.
Poa poa poa.
Fresh. Hizo zilikuwa ni hints mbalimbali na maoni mbalimbali kutoka kwa mashabiki, hususan mashabiki wa Simba ambao wamefanikiwa kufuzu kuelekea robo fainali kupitia mchezo wa siku ya leo ambapo ilikuwa ni Bravos dhidi ya Simba Sports Club kutokea nchini Angola. Mambo yalikuwa ni ya moto na mchezo umemalizika kwa Simba kupata goli moja, lakini pia Bravos kuondoka na goli moja wakiwa wamegawana pointi 1-1. Bravos akiendelea kusalia kutokuingia robo fainali. Mchezo ufuatao ndio utakaoamua, lakini pia tusubirie mchezo wa tarehe 19 ambao Simba atakuwa mwenyeji kwa Mkapa. Hii ni Mbughi TV, tuendelee kusubscribe, tuendelee kushare, lakini pia tuendelee kukiwasha kama kawaida. This is where I do the best. Yeah.
This is Mbughi TV.
Habari, kazi.